Hivi tulivyo hapa tulipo na hali tulizo nazo ni watu wamezitengeneza. Kwa hiyo dunia inaharibiwa na watu. Usipoiharibu dunia kwenda upande chanya, basi watu wataiharibu kwenda upande hasi. Ni lazima sana, kama umeokoka, umebeba imani, unaamini kwamba wewe ni mtu ambaye unayofanya ni mema, unayoishi ni mema, kuacha dhambi, kuacha ubaya ni kitu jema. Tangaza sana, tangaza, kwa sababu wa dunia hawajasambaza falsafa za kidunia kwa kumwachia shetani asambaze. Hapana, wa dunia wamesambaza falsafa za kidunia kwa wao wenyewe kupalangana, kupambana, kuimba nyimbo, kuvaa kimalaya, kuelezea umalaya na faida zake. Halikadhalika sisi watu wa Mungu, watu wataacha dhambi kwa kuwafafanulia dhambi na madhara gani, kwa kuwafafanulia maisha ya haki. Tunasikia nini? Tunaona nini? Tunaona bubujiko gani? Tunaona badiliko gani? Uwezo gani? Namna gani zinabadilika kwenye ufahamu baada ya kumwabudu Mungu? Faida gani ya maana sana inatokea? Badiliko la maana ambalo linatokea kutoka kwenye kumwabudu Mungu. Kweli kumwabudu Mungu kinaweza kaonekana ni kitu ambacho hakijazaa matokeo makubwa yale tunayoyatarajia, lakini mimi nitatangaza sana falsafa za wokovu wa kweli, na watu wote wanajua kwamba ni heri sana ukashika na ukatembea na wokovu wa kweli, hata kama ukaonekana kwamba ni mshamba, umepotea, pitwa na wakati na namna nyingine nyingi mithili ya hizo, lakini ni vema au ni heri nikashika wokovu wa kweli hata katika mazingira ya kunenwa au kuonekana katika namna kadha wa kadha mithili ya hizo. Nikutakie neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Sambaza falsafa za wokovu, vinginevyo kwa vyote vile wewe utaingiliwa na falsafa za dunia. Dunia inavyoongea, inavyopiga kelele, inavyoharibika, na wewe iharibu kwenda upande chanya. Usipoiharibu kwenda upande chanya, itakuharibu na wewe kwenda upande hasi. Kwa jina la Yesu, amen.